Mambo ambayo pia ni muhimu kuyajadili kwa pamoja hapa. Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia namba yetu ya 0683802966, 0683802966. Unaweza kuandika huko, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika EastAfricaRadio, tunapatikana live kabisa pale. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni kupitia kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook, X, kote huko tunapatikana kwa jina la EastAfricaRadio. Ukishindwa huko pia pitia kwenye kurasa zetu binafsi, nenda kaandike pale kwa Exaudi Msakabari, kaandike pale kwa Samson Charles, kwa John Lupokela, Kise Daniel na wengine wote ambao unawasikia hapa, kwa Abel Kilumbu. Pia Abel Kilumbu inapatikana kwa Abel Kilumbu hivyo hivyo.
Abel Kilumbu hivyo hivyo.
Unaweza ukaandika pale pia ili watu maoni yako tuweze kuyaona vizuri. Na kama ulivyosikia tupo na Abel hapa tayari, muda wa lenzi ndio huu hapa. Bwana shwari eh?
Bwana kumekucha.
Bwana mtu akiuliza shwari asema kumekucha, yani kama ilikuwa ni kazi kukucha yani.
Of course unajua sio kila usiku unakuwa na asubuhi yake. Kati ya hekima moja za wahenga.
Kuna usiku huwa zinaishia huko kwa usiku.
Wakati mwingine usiku huwa haiwi na asubuhi yake. Unajua sisi wazee wa kale, unajua wazee wana msemo wao mmoja anakuambia mzee anayekaa ndani kwenye kigoda anaona mbali zaidi kuliko kijana aliyekaa juu ya dari.
Kazi kweli kweli.
Heshimu wazee wewe mzee.
Na kweli.
Bwana, jana nilikuwa napitia pitia maandiko kidogo.
Na kweli. Naam ndugu yangu.
Kabla sijalala. Unajua
Maandiko gani kwanza? Maandiko haya
maandiko ya Biblia nini, dini, Biblia kwenye Quran kidogo.
ya dini. Maandiko ni mengi siku hizi. Unaweza kupitia maandiko kumbe maandiko mengine.
Sasa unajua tumeanza mfungo Lakini ndugu zetu wale wa Islamu walishaanza.
Haya ndiyo bwana.
Wale wa imani ya Kikristo nao wameshaanza pia. Sasa wale wabaki ambao wanakula wale watakuwa ni Wahindu. Unajua kuna watu ambao hawajafunga. Itakuwa Wahindu labda. Ukimwona Mswahili hajafunga, Muhindu au wale imani zingine ambazo kwa mujibu wao labda bado. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo 21 hadi 23 kinaelezea hadithi ama simulizi ya jinsi Yesu alivyoingia katika mji wa Yerusalemu. Aliingia pale na punda na aliingia kwa shangwe kubwa. Sasa kwenye hilo shangwe watu walitandika pale nini, kina mama vigelegele, matawi mbalimbali wakisherekea Yesu kufika katika mji wa Yerusalemu. Sasa alikuwa ameingia na punda. Yule punda wakati watu wanasherekea pale, akajua ndo yeye superstar.
Kajua watu wanamsherehekea yeye.
Anatembea pale akajua watu wanamfurahia. Alitabasamu sana na kufanya fujo.
Kweli akajua watu kumbe wananiheshimu hivi
Sasa kesho yake akapita.
peke yake.
Njere. Sasa mbona watu hawana time na mimi?
Watu mbona washerehekei tena? Nimerudi tena.
Hata akiwasogelea sogelea wengine washangaa wanamkata dikofi kidogo, toka hapa.
Kweli.
Toka.
Da.
Sasa punda hakujua kuwa watu wanasherekea kile alichokuwa amekibeba kwa wakati huo.
Amebeba.
Sio yeye. Kwa hiyo hii pia inatutokea sana kwenye maisha yetu ya kawaida. Tuna watu wengi wanakusherekea, wanakufurahia.
Umenifikirisha kweli. Unajua kuna kipindi fulani hivi kuna baadhi ya viongozi wanasiasa uoga wanahisi kwamba watu wanawapenda. Sio watu tu.
Mtumishi, unajua unaelewa haraka.
Mamlaka, yani seme watu mbalimbali wako nao karibu, yani hawataki kukaa mbali.
Karibu.
Kwa hiyo mwanasiasa ukiwa hujaelewa siasa, unaweza ukahisi kwamba watu ni wewe wanakupenda.
Unaweza wanakupenda wewe.
Siku ikitoka mkeka kwamba kwa mujibu wa barua kutoka hapo ukiwa naenda Kigamboni kabla hujavuka, inaeleza kwamba Abel Kilumbu atapumzika.
Magogoni.
Kirudi kwa wale watu wale wale, utagundua kumbe sasa wewe ni wewe, sasa umebaki peke yako, wanaondoka na kile ulichokuwa nacho.
Unajitambulisha upya. Kwa hiyo mara zote wanapenda hiyo, wanapenda hicho ambacho umebeba.
Kwa kumbe watu walikuwa wanapenda cheo chako.
Kwa hiyo sio mwanasiasa tu, hata kwenye maisha ya kawaida, hata mwenzangu na mimi hapa, ukitoka nje ya mic hapa siku moja, hamna tena.
Ukitambua hiyo tu kama mwanasiasa unaishi vizuri. Mtu yoyote hata kwenye kazi huko
Huko hata followers atapungua.
Ndio maana kwenye kazi huku tunafundishwa mambo mengi sana. Kwa mfano, tunaambiwa kabisa kwamba kazini hakikisha watu wanapenda ile kazi yako. Yaani hakikisha hiyo kazi yako ndio ya msingi, kwa sababu hapa hamna familia yako.
Ile. Basi.
Kazini kwako hamna ndugu yako pale. Kama wapo basi ni wachache, lakini hakuna ndugu yako.
Kaka, hii elimu ya leo inabidi.